Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman wa tuqan wa salahan ya arhamar rahimin. Ndugu zangu katika iman, karibuni tena katika darsa zetu Aweje Muislam katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulizungumza katika darsa iliyopita na leo bado tunaendelea hapo kwamba katika mambo muhimu yanatakiwa kupewa ihtimamu kubwa katika mwezi wa Ramadhani ni kudumu na swala tano za faradhi na za sunna kwa wakati. Na tulimalizia kutaja faida za swala ili angalau unaposwali ujue ibada hii ambayo Mola wako amekufaradhishia, Mola ambaye ni Al-Hakim, Allah Jalla wa Ala, sheria zake ameziweka zina hikma maalum. Hakuna jambo Allah kaliweka isipokuwa lina hikma. Sasa miongoni mwa faida za swala, taghsilul khataya. Swala ni kifutio cha makosa, ni kifutio cha madhambi. Sisi wote ndugu zangu tunakubaliana kwamba ni wakosefu. Tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni, usiku na mchana, lakini Allah Jalla wa Ala ni Rahim, ni mwenye huruma kwetu, akatuwekea kifutio cha madhambi. Kwa kuwa anatujua ni wakosefu, yeye ndio katuumba, mapungufu yetu anayajua, akatuwekea asbab za kufutiwa madhambi. Miongoni mwa sababu za kufutiwa madhambi ni ibada ya swala. Anasimulia sahaba mtukufu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wa ardah, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amepata kusema mtume wa Allah sala na salam zimwendee, mathalu salawati alkhams, mfano wa swala tano za faradhi, salati alfajri, salati dhuhri, salati alasri, salati almaghribi na salati alisha. Mathalu salawati alkhamsi, mfano wa hizi swala tano, kamathali nahrin ghamrin ala babi ahadikum, ni kama mfano wa mto wenye maji mengi unapita katika mlango wa mmoja wenu. Yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, anaoga kila siku mara tano. Mtu huyu haitarajiwi kubaki na uchafu. Bali hadithi hii imekuja katika lafzi nyingine, araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay? Qalu la yabqa min daranihi shay. Faqala alayhi salatu wassalam, dhalika mathalu salawati alkhamsi yamhu Allahu bihinna alkhataya. Mtume asema, mwaonaje kama itakuwa kwenye mlango wa mmoja wenu panapita mto, na huyu bwana ana kawaida ya kuoga mara tano katika mto ule, je, atabakiwa na uchafu wowote katika mwili wake? Wakasema hapana ya Rasulallah. Mtume akasema huo ndio mfano wa swala tano ambazo kwazo Allah Jalla wa Ala anafuta madhambi. Ndugu zangu katika iman, kumbe kuswali ni sababu ya kufutiwa madhambi, na la shaka lazima iwe hivyo, kwa sababu pia swala inamlinda mtu na mambo maovu na machafu. Ikiswaliwa vilivyo, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inaposwaliwa vilivyo inamzuia na inamkinga mtu na mambo machafu na mambo ya munkar, mambo maovu. Ndugu zangu Waislamu, swala miongoni mwa faida zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali Qur'ani kabla hata ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imetutajia swala kwa ujumla wake, lakini kuna swala za usiku. Na hapa nisisitize kuhusiana na swala ya tarawih, ingawa tumeshaizungumza huko nyuma. Miongoni mwa swala za usiku ni swala ya tarawih, na hii swala inapatikana katika mwezi wa Ramadhani tu. Swala ya tarawih hauipati katika miezi mingine 11 iliyosalia. Sasa katika mambo yanasikitisha na kuhuzunisha na kushangaza ni pale unapowaona Waislamu hawana habari na swala ya tarawih katika mwezi wa Ramadhani, bali wengine wanaswali kwa utaratibu wanaoutaka, na hawa nataka niwaambie wanapata hasara. Mtume alayhi salatu wassalam ametupa utaratibu kwamba ukisimama na imamu mpaka umalize naye Na Allah anakuandikia thawabu za kisimamo cha usiku mzima. Man qama ma'al imami hatta yansarifa kutibat lahu au kutiba lahu qiyamu laila. Mwenye kusimama pamoja na imamu katika swala ya tarawehe mpaka akamaliza, na kumaliza kwa imamu kama anaswalisha rakaa 8 zikaisha aswali na witri khalas. Kama anaswalisha rakaa 20 umalize naye mkaswali na witri, mnamaliza pamoja. Huku ndio kusimama pamoja na imamu hata yansarifa, mpaka akaondoka. Kutiba lahu qiyamu laila, anaandikiwa thawabu kama amesimama usiku mzima. Faya subhanallah, tunafeli wapi Waislamu? Unapowaona Waislamu kama vile wanatoroka msikitini baada ya swala ya Isha, anavizia vizia, ikianza salatu tarawih huyo anaondoka. Nini? Asema hii si faradhi, ni sunna, tushamaliza faradhi. We sunna uitaki eh? Utakuja siku moja kujua thamani ya sunna katika wakati ambao wala haitokusaidia. Lakini baadhi ya wengine hadahumullah, anaswali swala ya Isha, anamaliza, watu wanaanza tarawih, anakaa huko nyuma kwenye ukuta wa msikiti, anatoa simu yake, anaanza kuchati. Anaanza kuchati msikitini, watu wanaswali, yeye anachati pale. Na wengine wanaanza kuswali watu, yeye anakwenda kulala. Usilale msikitini, kalale nyumbani kama umeamua kulala. Lakini unapata hasara kubwa sana katika mwezi kama huu wa Ramadhan, alafu wewe watu wanaswali, wanakujikurubisha kwa Mola wao, wanamlilia Mola wao, wewe unacheza, unalala, unachati. Wengine hutoka msikitini wakaenda hapo nje kwenye vibaraza vya misikiti wakaanza kupiga zogo. Wakati mwingine lile zogo linakuwa kama ni kero pia kwa wale wanaoswali mle ndani. Sasa Allah ametufaradhishia swala, akaiwekea utaratibu maalumu, lakini akataja faida zake, akatutajia na faida za qiyamul layl, fadlu qiyamil layl, thamani ya kisimamo cha usiku, swala inayoswaliwa usiku. Wa nahnu fi sadadi au bisadadi dhikri as-sala, tukiwa katika kipengele cha kutaja swala na umuhimu wake au faida zake, ili angalau watu waweze kudumu katika swala. Hebu tuzisome aya katika surati Sajda, aya ya 15 mpaka aya ya 17. Allah Jalla wa Ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Allah anasema innama yu'minu biayati, na hakika si vinginevyo wanaoziamini vilivyo aya zetu ni akina nani ya Rabbi? Alladhina idha dhukiru biha, ni wale ambao pindipo wakikumbushwa kupitia hizo aya zetu, kupitia Quran, kharru sujada, wanaporomoka wakimsujudia Allah jalla wa ala, wasabbahu bihamdi rabbihim, wanamsabihi Mola wao na kumhimidi, wa hum la yastakbirun, na wao hawana kibri katika kumwabudu Mola wao. Tazama hapa Allah anatuonyesha thamani ya swala. Tatajafa junubuhum, zinaacha mbavu zao, anil madaji, zinaondoka zinanyanyuka mbavu zao katika vitanda wakati wa usiku. Yad'una rabbahum, wanakwenda kumwabudu Mola wao, kumuomba Mola wao, khaufan wa tamaa, wanamuomba Allah jalla wa ala katika hali mbili, fi halati alkhawfi wa fi halati tamaa. Wanamuomba Mola wao khaufan, kwa kuogopa, wa tamaan, na kutumaini mazuri yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakitafakari adhabu za Allah alizoziandaa kwa wale watakaofanya ukaidi, yakhafun, wanaogopa. Kwa hiyo ule uoga unawapelekea wawekeze katika kumwabudu Mola wao. Wa tamaan, na vile vile wanamwabudu Mola wao hali ya kuwa wana shauku, shauku ya vile alivyoviandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake watakaofanya yaliyokuwa mazuri. Allah asema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile walivyoruzukiwa na Allah wanatoa sehemu ya vile ambavyo wameruzukiwa. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, Hakuna yeyote awezaye kujua yale mazuri ambayo Allah Jalla wa Ala amewawekea waja wake wema, jazaan bima kanu ya'malun. Allah katuwekea yaliyokuwa mazuri ambayo yatafurahisha macho yetu tukiyatazama. Kisha akasema Allah, haya ni malipo special kwa wale ambao walitenda mazuri yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo vile vile akasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala. Abu Huraira anasimulia maneno kayachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume anasema Mola wetu tabaraka wa taala anateremka kulla lailatin ila samai dunia, kila usiku anakuja katika mbingu ya dunia. Kisha Allah jalla wa ala anakuja hina yabqa thuluthu llaili al-akhir, pale inapokuwa imesalia theluthi ya mwisho ya usiku, Allah anakuja katika mbingu ya dunia. Fayaqul, ananadi Allah jalla wa ala anasema, man yad'uni fa astajiba lahu, man yas'aluni fa u'tiya, man yastaghfiruni fa aghfira lahu. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Nani ananiomba nimpe? Nani anataka msamaha nimsamehe? Ni nani ambaye anahitaji nimtimizie? Hadithi hii ndugu zangu inaonyesha rehma za Allah jalla wa ala zilivyokuwa nyingi kwetu sisi. Inaonyesha jinsi gani Allah jalla wa ala anavyojipendekeza kwetu sisi. Inaonyesha thamani ya ibada ya swala na hasa wakati wa usiku. Na kwa bahati nzuri tarawih haikuwekwa mchana. Swala ya tarawih imefanywa iwe usiku, na usiku unaanza baada al-maghrib, ikiingia magharibi usiku umeingia. Ndugu yangu Muislamu, usipitwe na masiku bora haya ya thamani. Usipoteze fursa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usisahau dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameomba na ikawa mwenye kuitikia ni Jibril. Bali afwan, Jibril anaomba kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitikia dua. Na dua ya malaika, dua ya Mtume ni mustajab. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam apanda mimbar akasema amin, amin, amin. Walipotaka ufafanuzi maswahaba, mbona umefanya hivyo? Akasema amenijia Jibril wakati napanda mimbar akanieleza mambo, kisha akaniambia niseme amin. Katika mambo aliambiwa ni kwamba amepata hasara, ameangukia pua. Yule ambaye ataidiriki Ramadhan kisha ikaondoka hakupata msamaha, ameangukia pua, kapata hasara. Sasa wewe ndugu yangu, Allah ametuwekea fursa kama hii ya qiyamul layli katika Ramadhani, qiyamu Ramadhan, salatu tarawih, tunaikimbia. Alafu tunaikimbia, tunaenda wapi? Tunaenda kwenye mipira, tunaenda kwenye tamthilia, tunaenda kufuatilia vitu ambavyo ni vya kipuzi, tunaenda kwenye vijiwe, alafu Waislamu wanaswali huko. Hapana, haipendezi, tusifanye hivyo. Akhiran, kwa kumalizia, nimalizie na hadithi vile vile anaisimulia Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala man qama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, akhrajahu al-Bukhari. Man qama Ramadhanan, mwenye kusimama kisimamo cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hii qiyamu Ramadhan la shaka inazungumziwa tarawih. Atakayesimama kisimamo cha Ramadhan imanan wa ihtisaba, kwa sharti mbili: akiamini kwamba hili ni agizo la Allah na mimi ni muumini, nawajibishwa, nawajibika kutii maelekezo ya sheria, akasimama kwa sababu hiyo, wahtisaban, na hali ya kuwa anataraji malipo kwa Allah, kwamba hili ninalolifanya nataraji Allah jalla waala anilipe. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Narudi kule katika darasa iliyopita kwamba swala ni kifutio cha madhambi. Kwa hiyo qiyamul layl, qiyamu Ramadhan, salatu tarawih ni fursa nyingine ya kusamehewa madhambi. Si tu hivyo, tumesoma ukisimama na imamu mpaka mkamaliza pamoja, unaandikiwa kisimamo cha usiku mzima. Yaani baada ya swala ya tarawih ambayo ni saa moja, masaa mawili, hata kama ingekuwa masaa mawili, unarudi nyumbani unalala. Wakati umelala unakoroma, Kwenye faili lako umesajiliwa kama umesimama usiku mzima. Subhanallah. Ni bahati iliyoje, lakini vile vile ni kughafilika kulikoje. Bahati ndo hiyo, sisi wenye tuliopewa hiyo bahati na hiyo fursa tumeghafilika, tumesinzia kabisa, fofofo tunakoroma, hatuna habari. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani hii ni fursa. Ramadhani hii wema waliopita walikuwa wanaiomba miezi 6, wakimaliza wanafanya kuomba kutakabaliwa matendo yao miezi 6 mingine. Kwa hiyo mwaka wao mzima ikawa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tusipoteze Ramadhani hii, tuwekeze kadiri iwezekanavyo. Hujui au hatujui, huenda ikawa hii ndio ya mwisho. Sasa hebu tuwekeze, kila mmoja akiwa na mtazamo kwamba hii inaweza kuwa ndio Ramadhani yangu ya mwisho. Ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi atujalie katika wale ambao wanasikia na wakafuata yaliyokuwa mazuri, atupe ilmu yenye manufaa na matendo yaliyokuwa mema. Allah jalla wa ala atutakabalie matendo yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Allah jalla wa ala atupe ari na hima na bidii ya kuwekeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili ikiondoka Ramadhan tuwe tumesheheni ujira uliokuwa mkubwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.